Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV na millardayo.com, na leo nakuletea taarifa kutoka mkoani Morogoro ambapo mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima ameiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo kuchunguza na kubaini chanzo cha mgogoro kati ya mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Ifakara mji Lena Nkaya pamoja na mbunge wa jimbo la Kilombero Abubakar Asenga, mgogoro ambao umesababisha baadhi ya shughuli za kiserikali kukwama ikiwemo mradi wa shule ya sekondari mpya Lipangalala. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Kwa sababu inawezekana vile vile kwamba wengine wanatumia hiyo nafasi ya kuwa upande mmoja. Sisi wenyewe tumesema hivi, watu wazima hamwezi kukaa mkamalizana? Hii tabia ya kukatiana katiana vichwa kila saa mimi siipendi sana. Mimi sioni raha kumkatia kichwa mkurugenzi alafu aenda akaanza kutafuta maisha sehemu nyingine. Wewe mwenyekiti wa halmashauri, tukikudondosha sasa hivi hapa, nenda kakae diwani wa kawaida, ukigombea mwakani watu wanauliza huyu alikuwa mwenyekiti wa halmashauri, walimuondoa, hafai. Mbunge huyu hawezi, hafai, harudi tena. Sasa DC aba na DC unatumbuliwa, umeshindwa kusimamia mradi. Ili iwe nini? Wote vijana watupu, wote. Mnachogombania nini? Sasa DC mimi nimeshakwambia unipe kama alivyosema katibu wa chama. Hawa watu majogoo wawili wanagombana nini? Wamenyang'anyana nini? Hili jambo nilishalitolea maamuzi kwamba basi sasa ugomvi umekwisha, nendeni mkajenge. Kasema katibu wa CCM juzi bungeni limeibuka tena. Kwa kuonana nao wawili moja moja uso kwa macho, nendeni zacheni ugomvi, nendeni. Kuna nini? Sasa mimi sitaki hata kujua kama maana sasa ni dhahiri kwamba kugombana ugomvi upo tikitiki. Sasa mimi nataka kujua wanagombea nini? Maana labda tukijua wanagombea nini ndio tutajua namna ya kukabiliana na ugomvi. Lakini haki ya Mungu na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kabla Rais Samia hajafanya maamuzi, nitakuwa nishawasimamisha ili yeye akafanya maamuzi makubwa huko juu. Maana yeye ndo amewateua. Nimeshakaa na mbunge, nimekaa na wewe, nimekaa na mkurugenzi, nimekaa na mwenyekiti wa halmashauri. Bwana wewe, tumekaa ofisini kwangu zaidi ya saa. Nikwambia nini? Nikwambia nenda kakae na wenzako. Wewe ndio mwenyekiti wa halmashauri. Madiwani likilipuka hapa mtaanza nyinyi kuwajibika. Tusiende hapa hatua hii, nenda kakae na wenzako. Nikamwita huyu, nikakaa naye. Abubakari nikamuona Dodoma, nikakaa naye. Huyu bana nimekaa naye, bado hili jambo linaendelea. Sasa tutafika sehemu kama alivyosema katibu wa Chama cha Mapinduzi, hatuwezi sisi tukafika sehemu wananchi hapa wanaumia, sisi tunakaa tunachekelea. Wewe mkurugenzi, nimekuita na wewe binafsi, nimezungumza na wewe kuhusu mradi huu. Nimemuita mbunge ofisini kwangu, tumeongea kuhusu mradi huu. DC tumeongea kuhusu mradi huu, una shetani gani? Kwa nini mradi huu haumaliziki? Pesa hii nani zimekuja lini? Hebu niambie tarehe iliyokuja hii pesa kwanza. Shilingi ngapi na tarehe mradi huu pesa ziliingia lini?
Halmashauri ilipokea fedha tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2023 ambapo ziliingia katika shule ya sekondari Kiongwile ikiwa ni shilingi ya 528 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 8, maktaba, ICT, jengo la utawala, matundu ya vyoo kwa ajili ya watoto wa kike na wa kiume. Na kwa sababu fedha hizi ziliingia nje ya bajeti, ofisi ya mipango katika halmashauri ya mji wa Ifakara iliweza kuomba kuingiziwa vifungu, ambapo mwezi wa 7 tuliweza kufuatilia kuhusu vifungu. Lakini kule kule shuleni Kiongwile walianza utaratibu wa manunuzi kwa ajili ya kuomba kuanza zabuni za kwa ajili ya mafundi, lakini vile vile na kwa ajili ya wazabuni. Katika kutafuta mafundi na wazabuni, ilionekana gharama zile za mafundi na gharama za vifaa zinakuwa juu zaidi ya ile fedha ambayo tumepokea. Kwa hiyo baada ya kukaa kikao na mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, tuliweza kumwalika kwenye hicho kikao na wa kamati ya shule kule shuleni ambao walikuwa wanahusika kamati ya ujenzi. Ilionekanika kwamba kutokana na zile gharama hatutaweza kusimamia kwa force account, kwa njia ya force account, kwa sababu mwongozo ulikuwa unaruhusu kutumia mkandarasi, ikabidi tutangaze kwa njia ya mkandarasi. Kwa hiyo tuliendelea kufuata taratibu za manunuzi ambazo kwa upande wa mkandarasi ilibidi tufuate zile taratibu kwamba siku 14 kutangaza, tulitangaza kwenye magazeti, tulitangaza kila sehemu. Kwa hiyo baada ya pale,
Hivi nani hapa wilaya ya Kilombero hela shule sehemu nyingine gani imepata pesa pamoja na nyinyi?
Tumepata pamoja na halmashauri ya Mlimba ambayo inafanana na shule hii, wote wamepata fedha sawa, siku sawa, na kwa Mlimba wako wanawezeka tayari.
Precisely my point exactly. Ndio maana nataka niulize. Mlipata pesa hizo na Mlimba tarehe 25 mwezi wa 6. Pesa hiyo hiyo wenzenu wameshaanza kuwezeka. Shida ni nini?
kwa upande wa halmashauri ya mji wa Ifakara, changamoto tuliyoipata ni kwa upande wa zabuni na mafundi.
Hakuna wazabuni no, sikiliza nani. Mimi nakwambia hivi leo. Nalisema hili, nimekuambia mwenyekiti wa halmashauri, nimekuambia DC, nimekuambia mkurugenzi, nakumwambia na mbunge nimemwambia. Haya magomvi yenu ya ndani sitoyavumilia. Sitoyavumilia. Hamwezi nyinyi mkawa mnabishana alafu wananchi wanakosa huduma. Hii mambo ya kijinga kabisa kabisa sijawahi kuona. Pesa zimekuja tarehe 25 mwezi wa 6. Leo tunakwenda karibu mwezi wa 5. Angalia hatua iliyofikia. Tena hapa ndio watu tumeingilia, tumetishia kuwafuta wote, kuwafungia, ndio mmeanza kuchangamka. Sasa leo nimekuja hapa na nilikuwa na hamu sana ya kuja hapa Lipangalala, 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 Lipangalala. Nimekuja nimepaona. Siridhiki kabisa kabisa na hatua iliyofikiwa. NO. Sasa DC nakuagiza na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya yako na TAKUKURU wako wapi? TAKUKURU mkoa wako wapi? Mtu wako hapa yuko wapi? Huyo hapa. Nataka kujua hapa kinapita nini. Si kama umeelewa? Ndio. Nataka kujua hapa kinapita nini. Kila aina ya jambo. Mpaka niliambiwa hapa sio anayetusimamia, anayetuvuruga ni mhandisi wa wilaya. Tumemuondoa. Bado ujenzi hauendi. Maana tuliambiwa injinia wa wilaya ndio anayekwamisha mradi. Tumemuondoa. Mradi gani huu? Waziri anaujua. Nana kila mtu anaujua huu mradi. Kila mtu anauulizia huu mradi. Ndio umekuwa mradi namba 1 Morogoro kwa kuzungumzwa na watu wote. TAMISEMI, TAKUKURU, wapi, si wapi, kila mtu anauliza Lipangalala, Lipangalala. Sasa mimi naagiza kwanza nyinyi wenyewe kwenye halmashauri mkae kama timu moja. Kama mna tofauti zenu I don't care, sitaki kujua. Kama mna tofauti zenu mkae myamalize. Au hii ni kama ugomvi wakati wa nani, wakati wa round zile zinazobadilika kutoka raundi moja kwenda raundi nyingine, zikisha dakika 3 napigwa kengele, mnaambiwa zuieni kwanza, nendeni mkapumzike. Baada ya dakika moja mnarudi kupiga na upya. Sasa mimi nasema hivi, kengele imegongwa, pumzikeni kwanza magomvi yenu, malizeni mradi huu. Januari tarehe 1 watoto waingie shule. Nimesema hivi, Januari tarehe 1, Lena, nakwambia kabisa, wewe ndio mkurugenzi. Unashindwa kunikabidhi shule yangu hii tarehe 1 mwezi wa 12, tarehe 1 mwezi wa kwanza Januari, wewe niandikie barua tu kwamba bwana, au naenda kwa waziri kajisalimishe mwenyewe. Alafu mimi nitapambana na hao wenzangu. Haiwezekani na wewe mwenyekiti wa halmashauri jambo linaharibika na wewe ndio mwenye. Bwana, hawa wanaondoka. Huyu mkurugenzi kesho anaondoka. Rais akiamua basi atamtoa hapa, atampeleka Lindi huko Kilwa wapi sijui shauri yake. Wewe unabaki, wewe utakimbilia wapi? Wewe ndio mwenyekiti wako na madiwani ni wako ni wa hapa hapa, mnakimbilia wapi? Shule yenu imekaa na nani, wananchi wenu wanapata tabu, nyinyi mnaangalia. Sasa nimeweka deadline hapa. Na kila wiki mbili mimi nataka kupata progress report kila wiki mbili. Kwa leo tarehe ngapi? Tarehe 7. Tarehe 8. Ile miradi mingine kule tunaenda leo kukutana na watu wa Mlimba, tumesema tarehe 20 na ngapi hapo tunataka tuje tuangalie tena. Nikija baada ya wiki mbili nataka kuona mabadiliko makubwa, na ikiwezekana nikute mmepaua. Nikija baada ya wiki mbili nikute mmeshapaua kabisa. Na kama haiwezekani mafundi watasema hapa haiwezekani. Naona mnalaza matofali kule, mengine mmesimamisha, I don't know, hapa mmesimamisha.
Hapa ya katikati yale ya partition baina ya madarasa sawa,